Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba unaendelea salama. Happy Utamaduni Day stroke Huduma Day kutoka taifa la Kenya. Kama huko nchini Kenya, natumai kwamba siku ya leo hamukuweza kuelekea kazini siku ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka 2023. Hapo nyuma ilikuwa ni Moi Day, lakini baada ya katiba ya mwaka 2010 ikaweza kutupiliwa mbali, wakaweza kuleta Utamaduni Day. Karibu niweze kukupasha yale ambayo yameweza kujiri kutoka taifa lako la Kenya. Tafadhali na kuomba uweze kusonga mbele nami. William Samoei Ruto pamoja na jaji mkuu ambaye ni Bi Martha Koome wameweza kupatikana ile deal ambayo waliweza kuunda ili waweze kuleta uovu pamoja na kuharibu dini hapa nchini, ili mradi tu waendelee kupewa hela kutoka taifa la Amerika pamoja na European Union. Je, nakizungumzia nini? Unaelewa kwamba siku za hivi karibuni mahakama iliweza kupitisha LGBTQ, ushoga pamoja na usagaji, lakini tangia mahakama iweze kupitisha hilo, William Samoei Ruto hajaweza kujitokeza na kuweza kuzungumza kutokana na hilo. Lakini siku ya leo wamekwisha patikana ile deal ambayo waliweza kuunda wakiwa wanataka Kenya iendelee kupata hela kabisa. Hiyo ndio nataka niweze kukupasha mtazamaji wangu, kile ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, endelea kupiga sub, endelea kubonyeza kengele, endelea kulike video, alafu uweze kuisambaza watu wengi waweze kujua. Ni wazi kwamba taifa la Kenya waliweza kumake deal ama waliweza kuunda njama fulani ili waweze kuruhusu ushoga na usagaji katika taifa letu. Na niona sasa hivi habari ambazo zimeweza kufichuliwa ni kwamba iwapo Kenya itaenda kutupilia mbali ushoga na usagaji kutoka taifa la Kenya kutokana na ile hoja ambayo imeweza kufikishwa bungeni, Kenya huende ikapoteza shilingi trilioni 4.2. Yaani Kenya inapewa trilioni 4.2 ili kuweza kuruhusu ushoga na usagaji katika taifa letu la Kenya. Nadhani kwamba kuna wale ambao maybe hamjui ushoga na usagaji ni LGBTQ. Wanaume kwa wanaume wanaoana, wanawake kwa wanawake wanaoana. Sikiliza. Kenya risks losing financial development aid of about 4.2 trillion from the United States of America and the European nations if the anti-LGBTQ bill is enacted. In an economical assessment study report sent to Kenyans.co.ke, lawyer and economist Fred Ogola warned against implementing the Family Protection Bill tabled before the parliament by Homa Bay Town Member of Parliament Peter Kaluma. Kaluma's bill seeks to criminalize homosexuality and same-sex marriage. If passed into law, it will criminalize the promotion, recruitment and funding of homosexuality and LGBTQ. Unaona mtazamaji wangu, sasa hivi tumeweza kujua kwamba taifa la Kenya waliweza kumake deal na taifa la United States pamoja na European ili mataifa haya yaweze kupea Kenya pesa. Alafu Kenya chini ya rais ambaye tulikuwa tunajua kwamba anamcha Mungu aweze kuruhusu LGBTQ, ushoga pamoja na usagaji. Tangia mahakama iweze kuamuru kwamba sasa mambo haya yaweze kuruhusiwa nchini Kenya, hatujasikia Rais William Samoei Ruto akitoa hoja yoyote, licha kwamba mapasta hapa nchini, licha kwamba mbunge wa Nyali ameweza kuongoza mapasta hapa nchini kuweza kulalamikia na kuweza kutupilia mbali tabia hiyo mbovu kutoka nchini Kenya. Sasa baada ya kupitishwa, kuna mbunge wa Homa Bay Peter Kaluma aliweza kufikisha hoja bungeni ambayo inataka hii sheria ambayo inaitwa LGBTQ iweze kuondolewa hapa nchini kwa sababu wanapewa ruhusa ya kuja kufunza vijana pamoja na kisasi kijacho tabia mbovu, kwamba wanaume waweze kuona wanaume kwa wanaume, Wanawake waweze kuoana wanawake kwa wanawake. Kumbuka kwamba ripoti ambayo imeweza kutolewa naye mwanauchumi ambaye anafahamika kama Fred Ogola anasema kwamba serikali ya Kenya itaenda kupoteza shilingi trilioni 4.2 iwapo William Samoei Ruto ataenda kusikiliza kile ambacho huyu Peter Kaluma aliweza kufikisha bungeni kwamba sheria ya LGBTQ iweze kuondolewa hapa nchini. Iwapo William Samoei Ruto ataweza kusikiliza kile ambacho Peter Kaluma aliweza kufikisha bungeni kwamba jamii itakuja kupotoka, watoto wa Kenya kisasi pamoja na dini zitakuja kuharibika kwa kuweza kuruhusu LGBTQ, na bila shaka William Samoei Ruto aweze kutupilia mbali kitu hicho ama LGBTQ kutoka nchini Kenya, bila shaka Kenya itaenda kupoteza shilingi trilioni 4.2. Nadhani kwamba sasa umekwisha elewa kwamba hapo awali hii ni deal ambayo ilikuwa imeundwa. Hii ni deal ambayo ilikuwa imeundwa kwamba Kenya iweze kupitisha LGBTQ, Kenya iweze kupewa 4.2 trillion kama msaada. Uganda ndio iliweza kukataa LGBTQ katika taifa lao. Waliweza kukatazwa kwamba hawawezi wakapata world what? Loan kutoka World Bank, pamoja na uhusiano wao na Marekani ukaanza kuyumbayumba. Unanielewa? Kwa hivyo William Samoei Ruto anazidi kujenga uhusiano na Marekani ili aendelee kupewa loan, lakini akileta maovu nchini Kenya. Bi Martha Koome anazidi kuleta uovu nchini Kenya, ushoga pamoja na usagaji, lakini wakiwa na nia ya kuweza kupata hela kutoka Marekani. Sijuzi tuliweza kuona Marekani iliweza kumpea William Samoei Ruto shilingi bilioni 14.8 kwa sababu tu ya kuweza kusema kwamba yuko tayari kuweza kutuma maafisa wa polisi upande wa Haiti kuweza kupigana. Mtazamaji wangu, kabla hatujaweza kusonga mbele, tafadhali niruhusu niweze kuwashukuru wawili hapa hivi ambao wameweza kusema kwamba Kenyan Media sasa pata kahawa. Joshua Orina aliweza kututumia kahawa hapa hivi. Kwa hivyo sisi kama Kenyan Media tumeweza kushukuru kabisa Bwana Joshua Orina, pamoja naye Peter Owino aliweza kusema kwamba Mr. Eagle 8 pata kahawa katika studio zenu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hata na wewe haujaweza kufungiwa nje, ukitaka tuweze kupata maji, kahawa, nambari ndio hii hapa hivi, ili tuweze kusemezana kwa njia iliyo mzuri kabisa, tuweze kusonga mbele. According to the economic assessment study conducted by Trailblazers Business Strategies led by the Barristers, the criminalization of LGBTQ will immensely impact the bilateral relations between Kenya and the European Union, ama ukipenda European countries. Let me ask you, my brother and my sisters. Unasikia hao wanasema kwamba kutokana na ripoti ambayo iliweza kutolewa naye Bwana Fred Ogola, wanasema kwamba iwapo taifa la Kenya litaenda kukataa LGBTQ hapa nchini, taifa hili litaenda kupoteza urafiki pamoja na mataifa ya nchi za kigeni, mataifa ya Ulaya, European countries. Kwa hivyo iwapo kama Kenya itaweza kusema kwamba hapana, taifa hili linaongozwa na rais ambaye anaenda kanisani, hatutaki ushoga na usagaji, tuweze kuondoa LGBTQ, Kenya na US wataenda kukata urafiki wao. Kenya na mataifa ya Ulaya wataenda kukata urafiki wao. Unanielewa? Sasa wacha nikuulize, hawa wanataka waendelee kudumisha urafiki wa kibiashara ili waweze kutuletea ushoga na usagaji hapa nchini, tuweze kupoteza tamaduni zetu, tuweze kupoteza dini zetu. Yani mpaka unaona kwamba ule ni Mr. Eagle 8 ameweza kumuoa Derrick. Yani tunatembea sasa, sisi wavulana tunatembea kwa barabara kama wachumba na wakina dada wawili kule wanatembea kama wachumba. Kwani Mwenyezi Mungu aliweza kukosa kipindi ambapo aliweza kumuumba Adam na Hawa? Tusemezane tu kweli. Ni heri mtazamaji wangu tuweze kupoteza urafiki wa kibiashara, lakini tusilete maovu ambayo yataweza kumkasirisha Mwenyezi Mungu hata aweze kutupiga kiboko katika taifa letu. Unanielewa? Unanielewa? Kwa hivyo serikali ambayo iko mamlakani ambayo ni ya wanamcha Mungu wameweza kuamua sasa waweze kufurahisha Marekani, Lakini waweze kumkosea Mwenyezi Mungu. Kenya depends a lot on foreign donors, especially the European Union and the USA. The donors have given preconditions for their continuous support, and one of their conditions, unfortunately, is support for the LGBTQ, which is presented as equal protection and non-discrimination of each individual, irrespective of the race, irrespective of the ethnicity, irrespective of religion, irrespective of sexual orientation, gender, etc. Violating any of these conditions may lead to withholding of financial support. Therefore, if the bill is signed into law, Kenya must be ready to lose around 4.186 trillion, Ogola said. Hey! Sikiliza mtazamaji wangu, sikiliza tu maneno ambayo yanatoka hapa hivi, eti kwamba Kenya inategemea rubaa za kimataifa, Kenya inategemea mataifa ya Ulaya ili waweze kupewa kitu kidogo. Iwapo wataenda kusema sasa wataondoa LGBTQ hapa nchini, bila shaka watapoteza ule uungwaji mkono. Wakaweza kuwapea sheria moja, ama mataifa haya ya Ulaya yakaweza kupea Kenya sheria moja. Kama mnataka tuendelee kuwapea msaada wetu wa hela, msaada wetu wa chakula, sheria moja, muweze kuunga ushoga na usagaji, kitu ambacho William Samoei Ruto na Martha Koome wameweza kukifanya. Kwa hivyo hawa waliweza kuamua kutetea hela, lakini dini pamoja na utamaduni zetu ziweze kupotea. Wanasema kwamba eti kwamba kuweza kuruhusiwa kwa LGBTQ ni kuto discriminate, yani kutotenga, ni kuepuka kutenga watu wengine ambao maybe wanajiburudisha kutoka kwa haya masuala ya upotovu, masuala ya kipumbavu ya LGBTQ. Na nielewa? Tafadhali mapasta wako wapi? Viongozi wengine, huu ni wakati mzuri wa kuweza kusimama. Huu ni wakati mzuri wa kuweza kusimama waweze kupingana na hili swala la LGBTQ. Wameweza kumwachia Bwana Mohamed Ali peke yake ndio anagombana na serikali ambayo iko mamlakani, licha kwamba Mohamed Ali anatoka katika chama cha UDA ambacho kiko kwenye serikali. The lawyer further argued that the government should be ready to part with 11 billion if the bill succeeds, as the government will use the funds to train law enforcement officers. Hey! It will also incur the cost of ensuring that the criminal justice can accommodate the social and economic rights of those found violating the new LGBTQ. Sasa ndio nauliza mtazamaji wangu, Kenya iliweza kuamua kwamba iweze kupitisha LGBTQ, iweze kupitisha ushoga pamoja na usagaji ili waweze kuharibu dini za hapa nchini, kwa sababu kipindi ambapo wamekwisha karibisha swala hilo la LGBTQ, kuna wale ambao walikuwa ni wokovu wataenda kusema sasa kama wataenda kusema kwamba kama William Samoei Ruto ameweza kuokoka, lakini yeye ndiye aliweza kuruhusu LGBTQ katika taifa letu, mbona mimi nisijiingishe kwenye haya masuala ya LGBTQ? However, it is yet to be clear whether Kaluma's bill will be enacted, given that in February this year the Supreme Court of Kenya ordered the non-governmental organization NGO board to approve the registration of the National Gay and Lesbian Human Rights Commission. Supreme Court further stated that despite homosexuality being illegal in Kenya, members of the LGBTQ still have right to association. Unasikia mtazamaji wangu? Of course sheria ama bill ama ukipenda mswada ambao Peter Kaluma aliweza kufikisha kwenye bunge la kitaifa haujaweza kupitishwa uweze kuwa sheria kwa sababu rais mwenyewe lazima aweze kutia wino. Hatujui kama swala hili litaenda kupita kwa sababu ukiweza kuangalia kutoka hapo nyuma, rais pamoja na Martha Koome waliweza kushirikiana kuweza kupitisha LGBTQ, na kipindi ambapo Martha Koome na Supreme Court walikuwa wanapitisha LGBTQ waliweza kusema kwamba hawa mashoga pamoja na wasagaji wako na uhuru na wao wakuweza kujienjoy kama Wakenya. Unasikia? Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi? Unasikia iwapo Kenya itaenda kukataa Unasikia kwamba iwapo Kenya itaenda kukataa ili swala la LGBTQ, wataenda kupoteza shilingi trilioni 4.2 ambazo wanapewa kama msaada kutoka mataifa ya Ulaya. Lakini iwapo wataenda kukubali hili swala liendelee kusalia hapa nchini, wataendelea kupokea misaada, wataendelea kupokea misaada. Kama unasikia bajeti ya Kenya peke yake ni trilioni 3 ambayo iliweza kusoma mwaka uliopita. Ilikuwa mwaka uliopita na mwaka huu. Na kama wataenda kuruhusu hii kitu ambacho kinaitwa gayism, wataenda kupewa trilioni 4. Yaani mpaka yenye imepita nini bajeti ya Kenya. Pesa ambazo zimeweza kupita bajeti ya Kenya. Kwa hivyo viongozi hao wataenda kujiburudisha huku upande mwingine wakiwa wameruhusu ushoga pamoja na usagaji. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Unaona kwamba jinsi ambavyo tuliweza kuuzwa, umeweza kuona jinsi ambavyo tuliweza kuuzwa, serikali na tume ya mahakama waliweza kuona hela wakaweza kuleta ushoga pamoja na usagaji katika taifa letu. Sema nasi na rejea na mingi zaidi.